Mbunge wa viti maalum CCM mkoani Tabora Munde Tambwe ametoa msaada wa mifuko 50 ya saruji ili kusaidia ujenzi wa shule ya sekondari Kazima ambayo iliungua moto tangu mwezi Juni mwaka huu. Sambamba na hilo, Munde pia amekabidhi mifuko 100 ya saruji ili kusaidia ujenzi wa uzio wa zahanati ya Town Clinic iliyopo mkoani humo pamoja na mifuko 50 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Igalula wilayani Uyui.
Kwa kweli mimi toka nilivyosikia siku ya kwanza shule hii imeungua niliguswa. Kama nilivyosema hapo awali, hii shule ni kama identity ya mkoa wetu wa Tabora. Ni shule maarufu sana, Kazima Sekondari, ni shule ambayo imesomesha viongozi wengi. Kwa hiyo niliguswa na ndio maana nimekuja kukabidhi simenti kwa ajili ya ukarabati. Lakini nimekuja hapa nimekuta tatizo ni kubwa kuliko nilivyokuwa nalifikiria mimi. Nilikuwa nahisi majengo tu yameungua, lakini pia niliguswa nikaongea na waziri waziri Mheshimiwa Jafo. Kama mnavyomjua Mheshimiwa Jafo ni mchapakazi, nilivyomwambia tu akasema dada, tutaiweka kwenye ukarabati, itakarabatiwa katika ukarabati wa shule za sekondari pia, na yeye nimshukuru sana. Lakini nimekuja hapa nimekuta tatizo kubwa, hawana ofisi, hawana viti vya kukalia, walimu sehemu waliokaa kwa kweli hawezi concentrate kabisa kufundisha. Lakini vitabu vyote vimeungua, mafaili yao yote yameungua, kompyuta zote zimeungua, AC zote zimeungua, meza zimeungua, viti vimeungua. Kwa hiyo nimeliona tatizo ni kubwa, ni kubwa sana. Lakini mimi binafsi peke yangu sintaweza, lakini niwaahidi tu kwamba nitashirikiana na wadau kuwaombea misaada ya vitabu, baadhi ya vitabu tutakavyopata. Lakini wameniambia kwamba vitu vya huduma ya kwanza pia na wenyewe vimeungua. Nimepata taarifa kwamba Mheshimiwa Ummy anakuja, na naamini tutamleta, atajua ataweza jinsi ya kutusaidia hivyo vitu vichache vya huduma ya kwanza, kwa sababu hapa wanafunzi na ambao ni zaidi ya 500. Kwa hiyo hawezi kukaa bila kitu chochote cha huduma ya kwanza. Kwa hiyo naamini kwa serikali ilivyo sasa hivi, ilivyokuwa imejikita kwenye elimu, imejikita kwenye kusaidia wananchi, hasa wanyonge, hasa watoto waweze kusoma, hasa Mheshimiwa Rais, naamini hili jambo nitakapolifikisha, naona wadau watatuunga mkono, taenda ofisi ya mkoa, kwa wakurugenzi wapi. Nadhani tutaweza kufanya kidogo kidogo wakati tukisubiri msaada mkubwa kutoka serikalini.